Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, wanakuambia mambo kuchere, ndanda kuchere, yani wanakuambia wale wa Mtwara wanakuambia kuchere, yani mambo yamezidi kukucha. Wanakuambia mdhamini wa Simba Mo Kassim Dewji tayari ameamka kutoka usingizini na saizi anataka kuonesha ubilionea wake. Yani yeye mwenyewe amekiri kabisa kwamba toka izamini Simba kwa takriban misimu miwili hii mfululizo Simba imepata mafanikio na yeye mwenyewe biashara zake zimekuwa, anasema takribani mara 10, yani amepata faida mara 10, na kwa sasa ameahidi kwamba yuko katika mazungumzo na klabu ya Arsenal ya England ili kuja kucheza mechi ya kirafiki na Simba, na anaangalia je, waje huku Tanzania au waende kule wakacheze Uingereza kwenyewe. Naam, anasema yeye ni mfanyabiashara na mpaka hivi sasa wapo katika mazungumzo na klabu ya Arsenal FC ili kuangalia jinsi gani wana uwezo wa kuifanya Simba icheze na Arsenal FC. Kama unavyojua Mo Kassim Dewji, Simba ni timu kubwa anasema. Pia anasema sio Arsenal tu, pia anasema Simba inaweza kukutana na Juve. Kwa hiyo tujiandae kumuona Cristiano Ronaldo akitinga akicheza na mafundi kama Jonas Mkude na John Bocco Adebayo au Ajibu, wote watakuwa wakiwa wakikipiga pamoja na huyu nani Cristiano Ronaldo. Kama unavyojua kule ndio ambako wachezaji wakubwa sana wa dunia wapo. Hivyo sisi macho yetu kama washabiki na wapenzi wa Simba pia wafuatiliaji media zote zipo pamoja na Mo Kassim Dewji, kwani kitendo cha Simba kucheza na Arsenal tunaamini kabisa wachezaji wetu watapata exposure kubwa. Kama unavyojua timu zetu zinavyocheza na timu kubwa za dunia ya kwanza, ndipo hata soka lake wanazidi kujifunza. Hivyo welcome Arsenal, welcome Juventus, na pia tunaombea timu zingine kama PSG nao waje kukipiga mechi za kirafiki na Simba, kwani tunajua Simba kwa sasa ni ya kimataifa zaidi. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.